Kufaa katika kila tendo jema katika nyumba yake. Naomba twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, watu wa Mungu. Tutaenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, katika kichwa kinachosema kugeuzwa nia zetu au kugeuzwa nia yako. Maana kugeuzwa nia zetu ni kwa pamoja, lakini kugeuzwa nia yako ni wewe mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 12, naomba uwe unafungua Warumi 12, Warumi 12 sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wangapi tuna Biblia? Mimi huwa napenda kujua hili jambo. Nyanyua Biblia yenyewe, usinyanyue mkono. Nyanyua Biblia yenyewe. Hii line hapa hata asubuhi ilikuwa ina shida hii. Usicheke kama wewe uko na Biblia, labda wewe unalia. Lakini ni jambo zuri watu wa Mungu kuja na Biblia ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuja na Biblia ndani ya nyumba ya Mungu. Hapa ni kanisani, watu wa Mungu. Amen. Hapa ni kanisa. Najua unayo kwenye simu, najua unayo pengine, nunua na hii. Na mimi leo nimechukua kubwa kuweka mfano. Chukua kabisa, usisikie vibaya kubeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye dini niliyotoka kabla ya kuokoka kuna Biblia kubwa hivi. Kuna unakuta baba yangu alikuwa nalo kwenye kikabati nyumbani kwetu. Wanaheshimu kuwa na Biblia pamoja na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha una Biblia, mtu wa Mungu. Sometimes inaonyesha hata jinsi ambavyo uko serious kwamba unakuja kanisani. Si unajua kila kazi ina kitabu chake. Unapokuja umeshika Biblia inatoa ujumbe kwamba unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisikie vibaya kubeba kitabu hiki. Amen. Kwa hivyo tutaenda kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie mstari wa pili kwa sababu nategemea kuzungumza sana kwenye mstari huo kuliko maandiko mengine yoyote. Wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Naomba pigia mstari kabisa hapo. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo tutakuwa tunajifunza kutoka katika kitabu cha Warumi. Na naomba twende pamoja, uwe unasikiliza, nitazame kutoka huku. Twende mpaka wakati ambapo Mungu atasema na wewe, lakini ni kwa hatua tunavyojenga kutoka neno moja kwenda neno jingine, tutakuwa tunaelekea kwenye kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Jambo ambalo sina mashaka ni kwamba Mungu amekuleta kwa mpango wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo ambalo sina mashaka, wala sihitaji kufanya research wala upelelezi kwamba Mungu amekuleta kwa mpango wake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anacho kitu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hujaja kwa bahati mbaya. Mwambie acha kulipuuza hilo jambo. Hilo neno linamwendea kwa nguvu kabisa. Hujaja kwa bahati mbaya. Mungu ana mpango na wewe leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namshirikisha jana mtafsiri wangu wa asubuhi, akawa ananiambia unaweza kunishirikisha utakachohubiri? Nikamwambia yani mpaka sasa ninachanganyikiwa nitahubiri nini. Na message naziona kama mbili, lakini kuna kitu Mungu anasema na mimi kinahitaji kujiorganize. Kwa hiyo naona pengine nitakwambia saa 10. Imefika mpaka usiku nimeshindwa kumwambia, lakini Mungu amenihakikishia anataka kusema na wewe katika kitu hiki. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ninataka kukuambia kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba ukae mkao wa kusikiliza kwa sababu ninataka kukuambia kitu cha Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma katika kitabu cha Warumi, kitabu ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo kwa Warumi kama ilivyoandikwa. Warumi walikuwa ni watu. Maana unajua kuna vitu vingine kama mifano ya Bwana Yesu ilikuwa ni mifano ya vitu ambavyo anaviwekea kama mfano, lakini kuna fundisho ndani yake. Lakini Warumi walikuwepo. Kulikuwa na watu ambao wanaishi Roma wanaitwa Warumi kwa asili yao, kwa eneo walilopo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitabu ambacho kimeandikwa na Paulo na kiliandikwa kwa ajili ya makanisa ambayo yalikuwa katika Rumi, ambapo ilikuwa ni vikundi vidogo vidogo vya Wakristo ambao wameamini. Na kama tunavyoifahamu Rumi sio sehemu ya Israeli, si ndio? Kwa hiyo kulikuweko na Wakristo ambao sasa ni Wakristo wa mataifa wakiwa, hilo lenyewe ni la muhimu kwenye kile anachotaka kuongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wasomaji mbalimbali wa Biblia na wachunguzi wa maandiko wanaonyesha kwamba ni kitabu ambacho kimeandikwa kati ya mwaka 56 mpaka 58, na hasa hapo 57. Ukisoma vitabu vingi vinataja mwaka 57 baada ya Kristo. Maana yake nini? Utagundua ni vitabu ambavyo vimeandikwa wakati kabisa wa kanisa la kwanza, si ndio? Tunafahamu Yesu ameishi miaka 33. Kwa hiyo maana yake ameondoka somewhere hapo karibu na kitabu hiki kilivyoandikwa. Kwa hivyo na wasomaji wa maandiko pia wanasema kanisa hili, na sio wanasema, hata ukisoma kwenye Biblia huoni kwamba Paulo ndio alilianzisha. Nyaraka nyingi za Paulo ameandikia makanisa ambayo aidha alianzisha ama alipita mahali hapo wakati wa huduma zake katika zile safari tatu za kimishonari. Lakini katika kusoma huwezi kuona mahali ambapo alikuwa amefanya huduma yoyote Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliandika akiwa na ujumbe ambao ulikuwa umelenga mambo kama matatu kwa jinsi ambavyo unakisoma kitabu chenyewe. Kama utapata muda wa kusoma utagundua kuna namna ambavyo anawajulisha kwamba ana mpango wa kuja kufanya huduma hapo Rumi. Kwa hiyo ni kama alikuwa pia anawaandaa kwa ajili ya huduma, na ina maana manake alikuwa anajiunganisha nao. Si unafahamu hata kama tunaenda kufanya huduma ya kimisheni mahali huwa tunahitaji kuwasiliana na wale watu, si ndio? Hatushuki tuna basi la kanisa tukaanza kuhubiri pale. Lazima huwa tunahitaji kujua nani atakuwa mwenyeji wetu, tutashirikiana katika lipi, yeye atafanya nini, sisi tutafanya nini. Tuna uhakika mahali pa kulala, maana hatuhubiri masaa 24. Kuna wakati tunapumzika. Kwa na yeye alianza kujihusianisha na wale watu wa Rumi kwamba ana mpango wa kwenda kufanya huduma huko. Lakini jambo la pili, alianza kuweka bayana msimamo wake wa msingi kwenye msingi ya Injili ili kuweka sawa fundisho lake lieleweke kwa watu wa Rumi. Ukisoma vizuri utaona kwamba kulikuwa na Paulo ndio anatajwa kama mtume ambaye amehubiri sana kwa mataifa na ndio aliifungua Injili kwenda kwa mataifa. Kwa wako watu ambao walikuwa wanaituhumu Injili yake kwamba inaweza kuwa sio sahihi. Hata siku za leo ukisikiliza katika watu wasioamini, huwa kuna watu wanaamini kwamba yeye aliharibu Biblia, yani aliharibu ile mwenendo wa mafundisho ya kibiblia ambao si kweli. Kwa hivyo alianza pia kuwajenga Wakristo kutoka Rumi kuhusu fundisho lake na jinsi ambavyo ni fundisho lile lile la mitume na lile lile linalokwenda na nguvu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya tatu, alianza kuandika kutoa fundisho la Kristo ili kuondoa changamoto zilizokuwa zikiletwa na Wayahudi ambao walichanganya mila zao za Kiyahudi na Ukristo. Tunafahamu Ukristo umeanza na Wayahudi, si ndio? Sasa Wayahudi kuna baadhi ya vitu ambavyo viko katika Agano la Kale na maandiko vinahusu mila zao.
Yaani vyenyewe ukija kwenye Ukristo wenyewe sio vitu vya msingi kuhusu mtu kumwamini Yesu, kuokolewa, kuhesabiwa haki na kwenda mbinguni, sio vya msingi. Kwa hivyo kulikuwa kunatokea mkangamanyo fulani wakati wa mwanzo mwanzo pale ambao ulikuwa unaleta shida. Kwa hiyo kwa sababu kanisa hili la Rumi lilikuwa lina Wayahudi wengine ambao wanaishi Rumi, lakini lina watu wengine ambao ni wa mataifa ambao wamempokea Yesu, ilikuwa inaleta shida. Kwa hiyo utaona katika kuandika kwake ameshughulikia sana hayo mawazo katika kugeuza nia zao ili waweze kwenda pamoja na kanisa liweze kwenda pamoja kama kanisa la Kristo na sio kanisa la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia asubuhi, changamoto ya asili unaweza ukawashangaa wenzetu, lakini unaweza kukuta hata sisi wakati tunaendelea kumwamini Yesu, wakati wokovu unaendelea kukua na kufika maeneo mbalimbali, kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo unaweza kukuta ni mila za eneo fulani, lakini zimeungamanishwa kama ni vitu vya watu waliookoka. Amen. Kwa unakuta wale watu wakianza kuona kitu kipya, kuna wakati wanafikiri wokovu umebadilika. Kumbe wokovu uko kwenye msingi pale, kwenye kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwenye kubadilishwa na kuishi maisha matakatifu na kumtumikia Mungu na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hayo yapo na watu wanatembea katika hofu ya Mungu, haijalishi wako wapi, kwa sababu pia tunapoendelea kuhubiri wokovu utakuwa unawafikia na watu wa mila tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unawafikia na watu wenye mapokeo tofauti, lakini kikubwa bado wote tunawahubiri kuhusu Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunavyoendelea kwenda, kuna vitu vitakuwa vinakuja vinakuwa vipya. Usishtuke, kikubwa twende kwenye neno, kwa sababu tunacho kipimo, kiko kipimo cha neno la Mungu. Kila kitu kikapimwe kwenye neno la Mungu. Kila kitu kikapimwe kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia asubuhi hata tu uimbaji tulivyokuwa tunaimba yale makanisa ya Kipentekoste ya zamani na tulivyokuwa tunaimba hata leo tu hapa kuna tofauti. Lakini tumemuona Mungu. Hatukutembelewa na Mungu hapa? Tumetembelewa na Mungu. Lakini utakuta kuna maeneo tumeimba namna fulani, basi tunaenda pamoja. Kikubwa pia tusikubali moto wa kigeni uje ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wakati unayaona mambo mapya, usifike yote ukayaona mapya, kwa sababu hata Yesu mwenyewe ni mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu mwenyewe ni mpya. Kwa hiyo usifike ukatembea kwenye mambo mapya mpaka ukapitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya katikati hapo kuliingiaga maneno kwamba unajua tunaufuata mziki duniani kwa sababu shetani aliondoka nao. Si kweli, mbinguni hakuko kimya. Mbinguni watu bado wanamsifu Mungu. Na wewe leo ukitulia na Mungu unaweza ukapata melody ya mbinguni hapa ukiimba, si tukawa hatuondoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio lazima wewe umsikie mtu kaimba likitu libaya huko na wewe unabadilishia maneno ulete kwenye nyumba ya Mungu. Hiyo sio sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila tunaweza tukaimba nyimbo hapa na tenzi zetu vizuri na tukafanya vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia kila kitu kina roho yake. Kwa hiyo unaweza ukachukua kitu cha watu fulani na ile roho yake ikatufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kusikia historia ya mwanamuziki mmoja, nikaambiwa nyimbo zile anazotunga anasikia kama visauti vinamuimbia, akiiga kesho yake anaimba. Sasa mtu hajaamini, ni mtu wa shetani aliyekolea. Kama anavisikia vile, afu wewe ukachukua ile tuni yake na wewe ukaja hapo ukatuwekea maneno, ile roho ya yule mtu si inaweza ikatufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa tusilete moto wa kigeni, lakini lazima tutakutana na mabadiliko kwa kadri tunavyokutana na mila mbali mbali. Inawezekana kitu kinachokushangaza wale watu wa eneo lile ndio mila yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia anapotaka kuimba vizuri nyimbo za Mungu mtu wa pwani. Kwa sababu wewe unaanza kujiuliza, chukulia mtu wa pwani sasa ameokoka, anataka aimbe wimbo wa kimungu. Kuna mahali tutakuwa tuna mambo fulani ambayo tunahitaji kuyaweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila niliwakumbusha wadogo zangu nikamwambia, lakini msituache sana na sisi akina Mzee Kamkunguru wakati mnaimba. Nashukuru mmeanza na wimbo mzuri, mmehakikisha na sisi akina Mama International tumeimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe mnakumbuka zile za zamani zile. Hata lipofika Mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe. Huoni kama kuna nguvu hapo umesikia? Kwa kuna wakati mnatuletea na hizo wadogo zangu, si ndio? Alafu tunatembea na Mungu. Alafu msikubali kupata moto wa kigeni. Ila muwe na uhakika katika umri wenu, you have my support. Yani kama kuna watu nawapenda, nyinyi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilionaga mmetoa wimbo wenu mmoja, Aloni anakumbuka, nikamwambia tunahitaji kuangalia wa vijana wasije wakatamani kwenda kuimba huko. Nashukuru ikatokea tu neema ya Mungu mkahamia hapa. Sasa mumjue na Mungu wetu, mtembee naye na mumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiimba hapa muhakikishe na Mungu mnatembea naye, mna ushuhuda. Tusiwe na mashaka wa kuwasalimia kule sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na mashaka ya kuwatembelea nyumbani kwenu. Tukiwatembelea tuwe tuna uhakika tutamkuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pungeni mkono nyinyi vijana. Amen. Lakini hayo nilikuwa nazungumzia mabadiliko yanapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utaona wakati anazungumza katika kuweka vizuri swala hili la fundisho kwenye sura ya kwanza ile mstari wa 16 mpaka 17, amejaribu kuangalia kudhihirishwa kwa haki itokanayo na Mungu kama jibu la hasira yake dhidi ya dhambi. Kwamba Mungu tayari alikuwa ana hasira na dhambi ambayo imefanywa na Adamu na ulimwengu. Lakini pia kuna kudhihirishwa kwa haki yake yeye mwenyewe Mungu, kwa sababu ni yeye mwenyewe tena baadaye ametuokoa kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa analiweka hilo fundisho sawa sawa. Lakini pia alikuwa anajaribu kuweka vizuri kwenye sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka sura ya 3 mstari wa 20 tatizo la dhambi na haja ya wanadamu kuhusu kuhesabiwa haki, na kwamba jambo hili ni la wote, uwe Myahudi uwe Myunani. Ambapo Wayahudi kuna wakati walikuwa wanafikiri wao wana haki ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wao ni taifa la Mungu. Lakini walikuwa wanasahau pia kwamba waliomkataa Yesu walikuwa wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya kwamba dhambi ya kwanza ya mtu ni kule kuto kumwamini Yesu. Sijui unafahamu eh? Unajua, yani mambo mabaya ni matokeo, lakini dhambi yenyewe ni kuto kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waga napenda kumwambia mke wangu, ukiona mtu hata anakuwa mwema vipi, hataki kukubali kuokoka, dhambi yake ipo. Kwa sababu kule kuto kumwamini Yesu ndio tatizo la kwanza, litazua matatizo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu kama anampenda Yesu lazima akubali lile fundisho zima la Yesu na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anashughulikia hakuna namna nyingine Wayahudi na watu wote wengine ambao wana dhambi watahesabiwa haki. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba ni kupitia Yesu watu wote watahesabiwa haki. Kwa hiyo hakuna njia nyingine, huhesabiwi dhambi, huhesabiwi haki kwa kuzaliwa. Huhesabiwi haki kwa jambo jingine, unahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili kuna wakati nilikuwa naambia asubuhi, tunapataka tatizo la wale waliozaliwa kwenye nyumba ya Mungu au wamekuja kwenye nyumba ya Mungu tokea wadogo. Unaweza ukawa una hawa kina Mwajunga. Unaweza ukafikiria kwamba umehesabiwa haki automatic. Lazima siku uliokoka tuwe tunaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima siku uliokoka tuwe tunaijua. Siku Marcel alisema anataka kuwabatiza watoto wangu, nikamwambia kakae nao tujue wameokoka lini, ili tuweke na kwenye rekodi tarehe yao ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iliwahi kutokea mahali fulani wakati tunashughulikia swala la nidhamu la kijana mmoja, mtoto wa mzee, akatuuliza, hivi nyie mnasema mnataka kunitenga, mnakumbuka mimi niliamini lini? Sisi tulikuwa tunakujaga hapa na mzee mpaka tumeanza kupiga na vyombo hapa, tumekuwa watu hapa hapa. Leo mmeniita hapa mnataka kuniuliza, mnajua niliokoka lini? Lazima uokoke tujue siku uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anafundisha kuhusu kuhesabiwa haki bure kwa neema, sura ya 5, lakini anazungumzia karama ya Mungu ya haki yaonekana katika kufa kwetu pamoja na Kristo kwa maana ya dhambi. Kwamba unapokuwa sasa unaishi na Yesu, unakufa katika maisha ya dhambi, na ambayo ni kitu halisi. Lazima ufikie kiwango ambacho unajihisi kwamba sio unajihisi na unajiona umekufa katika dhambi. Haiwezekani ukawa mtu wa Mungu na ukawa bado hai tena duniani. Lazima uwe hai upande mmoja wapo. Ukombozi wetu kutokana na mapambano ya haki kwa njia ya sheria, kwamba hatuhesabiwi haki kwa sheria, tunahesabiwa haki kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hili pia lakini ni jambo ambalo linahitaji kuwa waangalifu sana, kwa sababu miaka ya katikati tumepitia hapo watu wakawa wanasema wokovu kwa neema, wokovu kwa neema. Baadaye watu hata wanaishi maisha yaliyoharibika, wanasema unajua tuko kwenye neema. Neema iko pale ilipokusaidia kuokolewa. Hakuna gharama juu ya wewe kuokolewa. Lakini mchakato wa wewe kuendelea katika wokovu lazima ushirikiane na mchakato wa kugeuzwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uonekane unavyogeuka siku hata siku kuelekea kwenye kima na cheo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utukufu upatikanao kwa kufanywa upya kutokana na maisha mapya ya kiroho. Hii iko kwenye sura ya 8. Ukija sura ya 9 mpaka ya 11 anazungumzia kuendelea na mapambano ya ukombozi pamoja na Wayahudi kutoamini hivyo. Alikuwa sasa hapa anajaribu kushughulikia ile tatizo la Wayahudi. Lakini ukumbuke anawahubiri wale Wayahudi, lakini anawahubiri na watu wa mataifa. Kwa hiyo utagundua kulikuwa sasa kuna hitaji la watu kugeuzwa nia zao, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanatembea na Mungu lakini bado wanatazama mambo kama zamani. Ndipo anakuja sasa kwenye sura hii ya 12, sasa anazungumzia kwamba waitoe miili yao kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waitoe miili yao kwa Yesu kama dhabihu, ambao ndio ibada yao yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuutoa mwili wako dhabihu ni pale ambapo sasa unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni jambo ambalo baada ya mtu kuamini linakuja, mtu anaanza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unapotenga muda wa kuomba, lazima kuna mambo umeacha, si ndio? Ukasema leo nitakuwa na saa moja nataka kuomba, lazima kuna mambo umefanya nini? Umeacha. Lazima umeutoa mwili wako dhabihu. Unaposema nitakwenda kwenye mazoezi ya praise ili kesho tumwabudu Mungu vizuri, kuna mambo yako unayaacha. Na mwili wako ungetaka pengine starehe fulani, lakini unaiacha kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kushuhudia, tunapoenda kwenye mikutano ya Injili, kuna namna ambavyo unautoa mwili wako kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ni jambo la muhimu pia, watu wa Mungu, kuona jinsi ambavyo wewe ni sehemu ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa sehemu ya kazi ya Mungu. Tumejifunza kwenye Sunday school pale, tumejifunza hata asubuhi kwamba mtu wa Mungu lazima ujue na wewe umndani nafasi yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unajitazama ujue nafasi yako ni ipi, usije ukaja kama mgeni mwalikwa. Au ukaja sema wanasemaga ndugu mtazamaji, ukaja kama ndugu mtazamaji. Hapa ni nyumba ya Mungu, lazima anza kuangalia kitu gani utafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anapookolewa, anaanza kufundisha Paulo, mtu anapookolewa anakutana na mambo gani? Kuna mambo matatu yanatokea katika maisha ya wokovu toka tumeokolewa mpaka tutakapofika mwisho. Kitu cha kwanza, unapomkiri Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi, pale pale unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema mtu kwa moyo huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Na hili kuna wakati linawapa tabu watu wasioamini. Unaposema wewe umeokoka, wenyewe wanaanza kutafuta tafsiri ya kwenye kamusi. Kumbe wokovu kwa tafsiri ya neno la Mungu huko mwepesi kabisa, kwamba umemkiri Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi na kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya ukombozi wako, pale pale unaokolewa. Na ukiokolewa unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikutie moyo mtu wa Mungu, wewe hapa umehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi kuna changamoto nyingi kwa sababu tunatoroka toroka sana kanisani kusikiliza vitu vingi na mitandao. Kuna mtu mwingine anakwambia bado baada ya hapo kuna babu yako kuna kitu alifanya na wewe unatakiwa sijui ubadilishwe. Ukimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi unahesabiwa haki pale pale. Na ukimaliza tu pale parapanda ikapigwa unaingia mbinguni kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitakuwa mara ya kwanza. Unakumbuka Yesu alimwambia yule jambazi pale, akamwambia ni wewe leo jioni tutakuwa wote, kwa sababu tu alimkiri pale. Kwa hivyo tusianze kutembea na mafundisho yasiyo sahihi.
Kwamba wewe unahitaji kitu kingine. Umehesabiwa haki kwa kumwamini na kumkiri Yesu. Kinachofuata ni mchakato wa maisha ya wokovu. Hiki ni kitu kingine. Lakini kuokoka kwenyewe hakutafsiriwi kwenye kamusi. Kuokoka kunatafsiriwa kwa tafsiri ya Biblia. Wengi tumeenda kwenye workshop. Hata kwenye workshop huwa kuna workshop working definition. Mnafika mnasema hii ni tafsiri ya mkutano wetu wa leo. Tafsiri ya neno la Mungu, kuokoka ni kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi na kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo, kwa sababu lazima utakuwa umezikataa na dhambi zako, umemkataa na shetani, unatenganishwa na dhambi zako kama mashariki na magharibi. Anza kutembea kwa ujasiri. Usitembee kinyonge, mtu wa Mungu. Umeokolewa wokovu kamili. Wala uhitaji kutafuta dini inaitwa full salvation. Hapa tayari kuna full salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna miaka fulani tulikuwa na full salvation, nafikiri bado ipo mpaka leo. Ni jina tu, si ndio? Jina, yani kila mtu anaita jina lake, si ndio? Mwingine anasema hapa sisi tunauza chakula bora, mwingine anasema hapa chakula sijui ni ukifika pale mnakula chakula, lakini sisi kwa kumwamini Yesu ni full salvation hapa. Umeshapata full salvation. Hiyo ni hatua ya kwanza, unahesabiwa haki. Hatua ya pili, unaingia kwenye mchakato wa kugeuzwa nia yako, kwa sababu unakuwa umetoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Transformation. Na mwisho kabisa utamalizia na hatua ya kutukuzwa. Utaifikia na hiyo glorification. Baada ya kuwa sasa umemwamini Yesu, si ndio? Umeutoa mwili wako kama dhabihu, unamtumikia, umeendelea kugeuzwa siku hata siku. Ukifika mwisho kule kwenye kima na cheo cha Kristo, utavuliwa mwili huu na utavalishwa ule mwili usioharibika na utaingia katika utukufu wa Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi sio hadithi, ni vitu vya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi sio hadithi, ni vitu vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi leo nataka tuongee hapo kwenye nini? Kwenye mchakato wa kugeuzwa, kwa sababu huu mchakato wa kugeuzwa ndio tunatembea nao mpaka tutakapofika mahali pa siku ya kubadilishwa mwili na kunyakuliwa. Kwa hivyo lazima huu mchakato tuutazame vizuri, kwa sababu baada ya kumpokea Yesu, tunapoendelea kutembea na kuishi katika dunia hii ambayo imejichanganya katika mambo mengi, kuna uwezekano mkubwa ukawa unafikiri mchakato wako wa kugeuzwa unaendelea, kumbe mchakato umesimama. Amen. Na pengine ndio unaokutia hofu, unajikuta hata wokovu unaishi nao kinyonge. Kwa hiyo kuna umuhimu, watu wa Mungu, tukajifunza kuhusu kugeuzwa nia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndio tunachotaka mimi tujifunze. Sasa kabla ya kuamini tunatoka duniani. Ndio maana wanasema tugeuzwe nia. Na ndio maana wanasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ina maana kabla ya kuamini lazima kuna namna ya dunia hii. Lakini pia ukiamini namna ya dunia hii bado inakuwa ipo. Isipokuwa wewe unageuzwa na kuachana nayo, ambao huo ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna ya dunia hii ina vitu gani? Namna ya dunia hii ina watu waliokosa subira. Unakuta na sisi tulikuwa katikati yao hao hao. Na kuna wakati ukijisahau sana unaweza kukuta ile asili inakurudia. Watu wasiokuwa na subira, wanaotaka mambo mengi yatokee hata kabla ya wakati wake. Unakuta kuna maisha, kwenye maisha vitu fulani ni hatua. Ulitakiwa utoke hatua hii uende hatua hii. Ukitoka hatua hii uende hatua hii. Mtu anataka aruke hatua zingine. Si ndio? Anataka aruke hatua zingine. Huo ni kukosa subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoa mfano, tena kuna mfano mwepesi sana wa kukosa subira tunakuaga nao tunavyoendesha mabarabarani. Unafika unataka uingie, mtu anatoka kwenye parking unataka uingie kabla yake. Na kuna wakati mpaka unakuwa ugomvi mmekaa pale. Mungu atusaidie isije nia ya zamani ukajikuta imekurudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vitu unavitaka kabla ya muda wake. Wewe unahitaji umjue Mungu vizuri ili baadaye uanze kupokea baraka zake. Wewe unaanza kuziulizia baraka za Mungu tokea siku ya kwanza, na kuna wakati unalazimisha zile baraka zikutokee.
Utakuwa umehama na nia ile ya duniani. Mtu wa Mungu ana uwezo wa kusubiri akijua kwamba hakuna jambo linalochelewa, kwa maana Bwana hawai wala hachelewi kutimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho kimechelewa katika maisha yako, ila wewe ndo unakitazama vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hujachelewa kuwa bosi. Kama unatamani sana kuwa bosi, bado hujachelewa kuwa bosi, kwa sababu waweza kuwa bosi hata miaka 69 ukastaafu na cheo chako ukaenda nacho mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajafika mwisho na wewe yani. Yaani bado ana mambo mengi ya kutenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajafika mwisho na wewe. Kama wewe unafikiri kubarikiwa ni gari, bado Mungu hajafika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetembea na Mungu, tumemuona. Tumetembea na Mungu wakati wa baskeli. Tumetembea na zamani kanisani kama hapa tulikuwa tunafunga baskeli kwenye mti na kuna shemasi, kati ya mashemasi walikuwa wanalinda baskeli na mimi niliwahi kupitia. Lakini leo hapa tunalinda magari. Ina maana gari lako wewe lipo. Ila wewe sasa unaondoka kwenye mstari kwa kuangalia gari. Kwa sababu huo sio mstari wetu. Mstari wetu si ni mbinguni. Alafu unapokuwa unaenda mbinguni unakuta Mungu amekudondoshea kagari. Unakatazama unaka, ai gari nzuri. Anakudondoshea ya kwanza, baadaye unafika unasema ah, stareti staki sasa. Leo nataka hii, leo nataka 0 kilomita. Lakini hoja sio gari, hoja sio gari mpya. Wewe unaenda mbinguni. Kwa sababu sisi tulichoitiwa ni mkataba wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwenye subira utakutana na mambo yote. Namna ya dunia ni namna isiyokuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wale wa yule amenichumbia ameniacha, mimi nitamkubali kaka wa duniani. Unakosa subira. Mbona Mungu bado hajafika mwisho na wewe? Kwani umeshafika miaka 100? Alafu miaka yako yenyewe 35. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiongea na kina dada wananikataa. Alafu tena wewe unaweza kuoa hata ukifika miaka 100. Kuna tatizo gani? Alafu unataka ukatishe safari yetu ya kwenda mbinguni, kwa sababu safari ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayakuta haya mambo pale mbele, alafu baadaye utagundua kumbe hayakuwa chochote. Bado mbingu ndio ilikuwa ishu ya msingi. Maana tumekuwemo humo miaka mingi na tumegundua ni mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Mungu we binti. Tembea na Mungu we kaka. Utoke kwa utukufu. Siku tukikushangilia tuwe tunakushangilia mtu uliyeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu uliyechepushwa chepushwa. Wivu ni namna ya kidunia pia. Wivu. Wivu ni tatizo kubwa. Mtu anapenda afanikiwe yeye tu, watu wengine wasifanikiwe. Lakini mtu hata kama ana kitu fulani anakiweza, hawezi kuwasaidia watu wengine. Jisikie vizuri kwamba watu wanajua hicho kitu ambacho wewe unajua, hicho ambacho wewe umefanikiwa. Sio unasubiri tu mimi nimeingia pale, nimeingia, nimekwama, unasema nilimuona tu anavyoingia. Si wazoefu tuko hapa, kumbe ungenisaidia mtu wa Mungu, unaingia hicho kitu unakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisikie vizuri kuwaelezea watu kitu ambacho unakijua. Wafanikishe watu kwenye vitu ambavyo unavijua, wafanikiwe kama wewe, na ikiwezekana pia wakupite. Hata wakiwa zaidi yako, na wewe si ulishafanikiwa huko humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuwatamkia watu baraka. Amen. Jifunze kuwatamkia. Na kuna wakati ni gharama sana kuwabariki watu, kwa sababu kwenye jambo unaotaka kuwabariki inawezekana wewe ukawa hujabarikiwa kwenye jambo hilo. Lakini nia ya Mungu inataka uwabariki wale watu wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na wivu. Inawezekana kitu fulani hakijaenda vizuri upande wako, unaanza kukosoa vitu vya watu wengine kwa sababu cha kwako hakijaenda vizuri. Huo ni wivu, sio tabia ya kimungu. Tunavyoendelea kubadilishwa ni vitu ambavyo tunatakiwa kuendelea kuachana navyo. Hasira. Hasira, mtu anakuwa na hasira mpaka ya kupigana. Unaweza kusikia mtu wa Mungu amepigana. Amepigana na jirani, amepigana na mume wake, amepigana na mke wake. Jamani, haya mambo hayapaswi kushughulikiwa kwenye nyumba ya Mungu. Hii ni nia ya kule dunia. Nia ya duniani, nia ya hapa ni nia ya kupendana. Si ndio? Nia ya hapa ni nia ya Ya kupendana. Unamuoa dada wa watu anakuja nyumbani kwako, hakikisha unampenda. Hakikisha unampa ushirikiano. Hakikisha unamboresha kama anatakiwa kuboreshwa. Huyo kaka hakikisha unamboresha kama kaka anatakiwa kuboreshwa, unamboresha. Kama watu walikuwa wanamdharau dharau, baada ya kuwa na wewe waone huyo kaka yuko bora, waone huyo dada yuko bora, waone huyo mama yuko bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku unawaza kuhusu mwenzako, kumbe na yeye utashangaa tu na yeye atakuwa anawaza kuhusu wewe. Kwa mnakuwa mnawaza kuhusu, unawaza kuhusu, mambo yenu yanaenda. Lakini sio tuanze kushughulikia mnashindana mpaka mnatamkiana maneno magumu. Hiyo ni nia ya duniani. Hiyo ni nia ya dunia. Nia ya mtu anayepita kwenye mchakato wa kugeuzwa anapaswa kushinda kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuwa na watu wa Mungu. Unasikia mtu anasema, unajua yule waga hatusalimiani. Ushawahi kusikia maneno? Sasa wewe hata sio na watu, sio tu watu, hata na watu wasioamini. Itokee wao ndo wanasema hawasalimiani na wewe, lakini sio wewe. Unasema, huyo hatusalimianagi. Huyo jirani. Hasira, yani una ghadhabu kiasi kwamba mpaka mnafuta mafaili muda fulani, alafu sijui mnakuja kuyarudiaje. Ni hasira ambayo imepitiliza. Sawa sawa jamani. Kiburi, kuhisi kwamba wewe ni mtu bora kuliko watu wengine. Lazima mtu wa Mungu ambaye amebadilishwa tuanze kuona nia yake ikiendelea kumboresha na kumpa unyenyekevu, akaweza kuishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ndo nia ambazo tunakuja nazo kutoka kwa nani? Kutoka duniani, si ndio? Lakini tunaona kugeuzwa kunachagizwa zaidi na yule mwamini kutoa mwili wake kuwa dhabihu. Unapoendelea kufanya kukaa vizuri na Mungu, unapita kwenye lile zoezi la kufanya nini? La kugeuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nataka twende kwenye mstari wenyewe, na ndio naanza kuelekea mwisho wa kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Kwa nini Paulo anasema mgeuzwe nia zenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wala msifatishe na dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Hiyo nia ni kitu gani? Hiyo nia inayozungumziwa ndio mimi nataka leo tuizungumze. Hiyo nia ni nini? Niliwaambia watu wa asubuhi, yani maana sahihi ya neno nia. Nia ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ndio wewe mwenyewe. Naomba sasa ukae vizuri, punga mkono tu tunaongea vizuri, kwa sababu sasa tunasogea kwenye kliniki yenyewe. Nia ni nini, watu wa Mungu? Kwa sababu nafikiri tatizo kubwa tulilonalo sasa ni nia. Nia ni azimio la moyo wa mtu kuhusu kitu fulani. Yaani haijalishi anaongea nini, alichoazimia ambacho hichi kiko sirini ni cha kwake. Hiyo ndio inaitwa nia. Na ndio maana Paulo anasema mgeuzwe nia zenu. Yaani mgeuzwe hicho kitu ambacho wewe mwenyewe unacho peke yako na unakijua wewe tu. Wewe ni zaidi ya mambo unayotuambia. Alafu kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu yeye anachoangalia ni nia. Hayo unayotuambia hana muda nayo. Mungu anaenda kwenye nia. Niliwaambia asubuhi wakati tunaendelea kuongea, ingia kwenye nia yako sasa. Ingia saizi kwenye nia ya moyo wako, uone kama una nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno tunaweza kusema mengi, lakini nia ya Kristo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nia ni ile sauti ya moyoni mwa mtu kuhusu suala fulani linalozungumziwa. Nia ni ule ukweli uliomo katika moyo wa mtu kuhusu kitu fulani. Nia ndicho kitu kinachomwakilisha mtu mwenyewe halisi katika kila kitu. Maana yake nia ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatolea mfano, kuna taasisi moja ilikuwa imepokea watoto wanakujaga, vijana wanakuja wa nini? Vijana wanaokuja mafunzo wanaitwa nini? Field, wanakuja field. Kwa hiyo ikawa imempokea kijana mmoja. Ile taasisi ilikuwa inahudumia sana watu. Sasa inapohudumia watu pia inatoa na malipo, kuna wakati inafanya mambo ya fedha. Yule kijana, taasisi inaanza kazi saa 2, yeye saa 1 na robo, singine saa 1 kashafika. Kwa hiyo kiasi kwamba kila mtu aliamini yule kijana amekuja pale akiwa ana nia njema kuliko hata wale wenyewe walioajiliwa.
Kwa sababu wale wanakuja saa 2, saa nyingine wamechelewa, yeye saa 1:15. Kuja kugundua wakati baadaye sana. Kwa hiyo gundua yule ndugu kumbe alikuwa anataka muda wa peke yake ili aone vitu vya wateja, ajue atawaibiaje. Umeona nia sasa? Ndio maana nasema wewe unachotuambia sio hoja hapa. Hoja hapa nia yako moyoni ikoje? Tuko hapa tunasema tunaenda mbinguni. Nia yako ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nia yako ndio wewe. Nia yako ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuendi mbinguni kwa sababu tumejaa hii ibada. Hatuendi mbinguni kwa sababu tumejaa mpaka jengo limetanuliwa upande huu. Wote tunaenda mbinguni. Nia yako ni kwenda mbinguni. Ukiamka unafanya hiyo juhudi ya kwenda mbinguni. Ukiamka unahakikisha mapenzi ya Mungu yanatekelezwa katika maisha yako. Hiyo ndiyo nia ambayo Paulo anasema na mgeuzwe nia yenu ili myajue mapenzi ya Mungu yaliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anasema kitu kingine lakini akawa anawaza kitu kingine. Kwa hiyo tunapozungumza nia sasa, tunataka tuondoke kwenye yale tunayoyasema, twende kwenye nia. Achia mchakato wa Roho Mtakatifu kubadilisha hicho kitu chako cha siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea katika mchakato huu wa kugeuzwa nia, ukatembea na ukashirikiana na Roho Mtakatifu kubadilishwa nia yako, utafika mahali utakuwa unajihisi muda wote wewe uko wazi, kwa sababu Roho Mtakatifu anaiona nia yako. Kuna mwandishi mmoja niliwahi kuona mahali fulani ameandika akasema, nia yako inaongea kwa nguvu mbele za Mungu kuliko maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kuwa na maneno mengi, mimi nitaenda kushuhudia, mimi si nitakuja kuomba, lakini nia lako sasa lenyewe ndio linapeleka sasa wewe ni nani kwa Mungu. Kwa hiyo vinakuwa vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma katika Mithali, nafikiri ni sura ya 6 ile kati ya mstari wa 18, pale kuna flow ya mambo fulani ambayo Biblia inasema kuna mambo 6 naam yako 7 ambayo Mungu anachukizwa nayo. Yametajwa pale, mojawapo limeandikwa moyo unaowaza mambo mabaya. Na hiyo ndiyo nia ambayo Paulo anasema Mungu atusaidie tugeuzwe nia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kama unanisikia punga mkono, kwa sababu ni vizuri upone. Ni vizuri upone. Na wakati tunaongea uwe unakagua nia yako. Kama nia yako, tunazungumza hili ni kanisa la watu waliokoka, ni kanisa la watu wanaoenda mbinguni. Wewe nia yako ni kwenda mbinguni. Wewe nia yako ni kwenda mbinguni. Wewe nia yako ni kwenda mbinguni. Wewe pale nia yako ni kwenda mbinguni. Wewe pale nia yako ni kwenda mbinguni kwa namna unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio nia ambazo Paulo anasema tugeuzwe nia zetu, kwa sababu inaenda kushughulika na utu wa siri wa ndani. Unafika mahali unakuwa mkweli juu ya Roho Mtakatifu kwamba hili mimi Roho Mtakatifu bado sijashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili hapa Roho Mtakatifu mimi bado sijashinda, naomba pitisha mchakato wako, yani nisaidike nitoke kwenye hili. Unaweza kukuta mchakato wako wa kugeuzwa umesimama tokea ulipofika kwenye hilo jambo, kwa sababu hilo jambo umejifungia, hutoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Una nia fulani mbaya inakusumbua, saa nyingine mpaka inakugharimu, unanunua na vitu kwenye nia ile mbaya. Hebu turudi kwenye barabara, turuhusu mchakato wa Roho Mtakatifu wa kutugeuza. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tusije tukarudi kule tuliko toka. Tumeshahesabiwa haki. Sasa baada ya kuhesabiwa haki, kinachofuata ni kugeuzwa nia zetu. Wakati huu tunazungumzia kuhusu uamsho. Uamsho tu utafanikiwa kama watu wote hapa wana nia ya mbinguni. Uamsho utafanikiwa kama watu wote hapa wana nia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani kunaweza kuwa na mambo mengi kwa maisha ya siku hizi. Unaweza kuwa umekuja hapa kwa sababu unaamini kutapatikana kitu fulani cha kimafanikio. Umekuja hapa kwa sababu unafikiri wateja wa biashara yako watapatikana hapa. Umekuja hapa kwa sababu unajua tuna umoja, tutakuzika. Nia yetu ni kwenda mbinguni, alafu tunazikana kwa sababu tunapendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuzika tu kwa sababu tunakupenda.
Tutashangilia harusi yako, tutakula wale tunakupenda, lakini wewe unaenda mbinguni. Kwa sababu kwenye nia yako ndo kunakoonyesha kama wewe bado unaenda mbinguni ama hauendi. Na ndipo Paulo anasema tugeuzwe nia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ndio wewe mwenyewe. Nia ndio wewe mwenyewe. Yaani ukijitaja jina lako, jina lako ndio hiyo nia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uendi mbinguni wewe unajua. Kama unaenda mbinguni wewe unajua. Kama unaenda mbinguni wewe unajua. Kama uendi unajua. Lakini kama uendi unafanya nini hapa? Ruhusu mchakato wa Roho Mtakatifu ukugeuze. Ukupe moyo laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ambao ukiona mafanikio ya mwenzako utamwombea afanikiwe zaidi. Hutaanza kusema hayo ya muda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuona kijana anapiga hapa vyombo vizuri unasema hao wenyewe sijui kama wamesimama. Usituwaombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo tunalijua, omba session. Hebu wale wanaoimba praise mimi nikutane nao siku fulani hapa tuwapike. Tuhakikishe wanaenda mbinguni. Umeona mtu wa Mungu fulani anafanya huduma nzuri, unasema hiyo huduma itakufa tu. Watu wanaokuwa kielele au wanakuja kutoa shuhuda wanakufaga mapema. Kama unahisi anatakiwa kuimarishwa, si umwite ndugu, Mungu amekubariki vile, ili kulinda haya mafanikio katika Mungu. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia asubuhi kanisa linafanya maamuzi fulani, wewe unaanza kuyapiga mawe kule barabarani. Una nafasi, mwite mchungaji, omba kumuona mchungaji, omba kuwaona wazee, mzee wote uliyemzoea, mueleze huu mchakato ambao kanisa tunaendelea nao sio sahihi. Mimi nilikuwa na shauri ubadilishwe hivi, na hiyo ndio nia ya watu wa Mungu. Nia ya watu wa Mungu, jambo linaloenda vibaya wanalitafutia majibu. Kama hana majibu analiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio anatafuta negative. Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa, kama wanasema kuna kitu kinaitwa positive thinking, ndio mawazo ya watu wa Mungu yanatakiwa kuwa huko. Kila jambo ambalo unalitazama, nia yako ilitazame kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunatakiwa kubadilishwa nia. Na ninapenda nikwambie kitu kimoja, kwa nini tunatakiwa tubadilishwe nia? Unajua hata tunapoomba maombi hapa, majibu ya Mungu kuhusu maombi yako yanategemea nia yako. Sijui kama unafahamu. Tunaweza tukawa tuna maombi hapa ya siku 21, tunatafuta uamsho, lakini wewe ukawa unakuja kwa sababu unataka shemasi atiki kwamba ulikuja. Si unaona? Ukawa unataka shemasi, yani wajue na mimi mwaka huu nilishiriki. Unajua miaka yote sisi tunakuaga wengine hatuonekanaji, watolo watolo, mwaka huu nionekane. Lakini huku ndani huo uamsho tunaoutaka hata huamini kama utatokea. Hicho ndo Mungu anachokiona. Kwa hiyo tujifunze yale mambo tunaenda kuyafanya yafanane na nia tunayokuwa nayo moyoni, kwa sababu nia inaongea kwa nguvu mbele za Mungu, na nia ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungepeana hapa dakika moja, unyamaze kimya ili sasa usikilize Mungu anavyosikia nia yako, una uhakika angesikia jambo jema? Ni jambo ambalo unahitaji sasa kumwambia Mungu. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja alisema, chunguza unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Na kuna mwandishi alisema, e Bwana, uchunguze katika moyo wangu uone kama iko njia yoyote iletayo majuto. Alijua kwamba yani ile gusa yake na Mungu ni nia yake. Na ndio maana Paulo hapa anatufundisha, na mgeuzwe nia za mioyo yenu. Mgeuzwe nia za mioyo yenu ili myajue mapenzi ya Mungu yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mmoja ambaye amehudhuria leo hapa atageuzwa nia yake iwe nia ya kimungu, nia yake iwe nia ya Kristo, itazame mambo ya Mungu, tutakwenda vizuri na tutaona nguvu kubwa ya Mungu ikiongezeka hapa. Na huo ndio uamsho tunaozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu ni mtakatifu na yeye achangamani na uovu. Ukisoma Walawi ile. Kwa hivyo nia zetu lazima ziongozwe na mambo mema muda wote. Na hili ni jambo la kujikagua muda wote kwamba nia yako ni njema. Nia yako juu ya kanisa ni njema. Nia yako juu ya mtu wa Mungu mwingine ni njema.
Nia yako kuhusu maisha yako ya utakatifu ni kweli unayaishi au unayasema tu? Tumejifunza kwenye kipindi cha shule ya Jumapili kwamba shetani hatishwi na ile unasema tunamkanyaga yani. Unawezekana ukawa unamkanyaga afu yeye anakupiga huku rohoni. Baada ya kumkanyaga tu wewe ukapagawa pepo. Nani anakuwa ameshinda? Tushirikiane na mchakato wa Roho Mtakatifu wa kugeuzwa nia zetu, ili yale tunayoyasema yaandamane na kile ambacho kinatokea katika mioyo yetu. Na ikifika hapo uwe mwaminifu. Na iwe ni maombi yako, yani hata unapoomba siku zote kwamba naomba, unaposema unapodhuru wengine nami usinipite, pita hapa. Kama unafahamu lile wanachanganyaga kokoto lile huwa linazunguka hivi. Yani Mungu akufanye hivi, yani uchanganyikane, yani ukitoka hapo uwe mtu wa Mungu unayefaa kwa kila tendo jema. Using'ang'anie hicho kitu ambacho hakina faida. Hakuna faida zaidi ya kwenda mbinguni. Kuna wakati tunajiuliza kwa nini Ayubu alishinda. Ayubu alikutana na kwa sababu nia yake ilikuwa ni ya kwenda mbinguni, ni nia ya Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa wamechukua watoto haikumstua, wanapokuwa wamechukua sijui wanyama haikumshtua. Nia yako ikiongozwa na Mungu huwezi kusimama kinyonge kwa tukio lolote linalotokea katika maisha yako. Kwa sababu wewe unatazama kwenda, yani kwamba kama hao waliofanya hivi hawajaniondoa kwenda mbinguni, Mungu bado ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchakato wa kubadilishwa lazima uendane na wewe kufanya vitu fulani. Na hivyo vitu utakapokuwa unavifanya vitakuwa vinakusogeza sasa kwenye kubadilishwa. Kwa sababu kubadilishwa kunatokea. Yaani kubadilishwa kunatokea kwa kadri wewe unavyoshirikiana na Roho Mtakatifu katika ule mchakato wake wa kukubadilisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu wa Mungu unatakiwa kufanya, kuelewa kusudi halisi la kuokolewa na kuwepo kanisani kwako. Yaani kwa nini tumeokolewa na tuko hapa? Ni vizuri sana ukafahamu. Kwa sababu waga nilikuwa nawaambia watu fulani, tulikuwa tunamaliza chuo nafikiri mahali, nilikuwa nawaambia wakati wanaenda mtaani. Nikamwambia ukifika kanisani Mungu akusaidie. Uwe mtu wa Mungu usije ukawa mtu wa kanisa. Ukitokea umefika kuwa mtu wa kanisa ni hatari sana. Kwa sababu mtu wa kanisa huwa inabidi kila siku akague stori mbaya na nzuri zilizotokea. Mtu wa Mungu anafuatilia mafanikio ya kanisa tu yaliyotokea. Lakini mtu wa kanisa anakuwa anataka kujua yule fulani kamfanya nini, yule jambo yake nisikie linajadiliwa huko ofisini limefika wapi. Yule hao ndo watu wa kanisa. Lakini watu wa Mungu kila siku wanataka kujua tunafunga lini, tunaenda kushuhudia lini, tunakuja kusaidia ujenzi lini, tunatoa sadaka lini. Mwingine anauliza mbona hatujafunga muda mrefu, kamati ya maombi mmetusahau. Hao ndo watu wa Mungu. Lakini mtu wa kanisa atakuwa anazungumzia matukio matukio. Yule si kamchumbia, kamwacha. Yule si, unafuatilia vimatukio matukio. Huko lazima tutoke watu wa Mungu, nia zetu zigeuzwe. Nia zetu zigeuzwe, tutaona uamsho mkubwa hapa. Patakuwa ni kituo cha Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pata tafsiri sahihi ya wewe kuwepo kanisani, sawa? Hakikisha una tafsiri sahihi kwamba wewe hapa hujaja kama klabu, sisi tunakutana, tukizunguka tunaenda kwenye kazi zetu tunakutana hapa. Tukikutana hapa tuna lengo la kina. Ndio maana Biblia inasema maana walipo wawili watatu kwa ajili yangu, mimi nipo katikati yao. Kwa maana ya kwamba wote wana nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu shirikiana na Roho Mtakatifu katika mchakato huo wa kugeuzwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anaposema na wewe juu ya kitu kibaya mbele zako, usianze kutumia muda mwingi wa kujitetea. Chukua hatua ili uende hatua nyingine. Hakikisha unakuwa msomaji wa neno la Mungu. Waebrania 4:12 inaeleza nguvu ya neno kugawanya mpaka nyama na damu na kukiweka kitu ina maana kusoma neno la Mungu ni kitu chenye nguvu sana. Na mimi nimeona nilipoanza kujifunza neno la Mungu, kutafuta mabaibo mengi na kujaribu kujifunza napitia, nimeona ninabadilika mno. Yaani maisha yangu ya mwaka huu nikilinganisha na mwaka wa jana, yani nayaona yako tofauti. Kwa sababu unaposoma unagundua kitu fulani hujawahi kujua kwamba kumbe ndo kiko hivi, tunaambiwaga tu kumbe kiko hivi. Lakini unakiungamanisha na maisha yako. Unaenda unabadilishwa, unaanza kuamini katika yale ambayo ulikuwa huamini zamani, ambapo unaona matokeo makubwa zaidi na unaendelea kumpenda Yesu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi anasema nimeweka neno lako ndani yangu ili nisikutende dhambi. Sasa wewe unakwepaje dhambi neno huna?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima watu wa Mungu, ili mchakato wa kugeuzwa kwako uende mbio, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Hakikisha unahudhuria vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu. Nimefurahi sana sasa hivi darasa letu la wanafunzi linaendelea kuongezeka, linakuwa kubwa. Na mzee utuwie radhi, leo tulipitiliza muda. Nikutake radhi mbele ya kanisa, tutahakikisha tunatunza muda huko mbeleni. Lakini darasa limekuwa zuri, kuna wakati linakutamanisha unajisahau. Lakini tutakaa walimu, tutahakikisha tunamaliza kwa muda mzuri. Watu wanakuja kwenye neno la Mungu, wewe bado. Njoo ujifunze neno. Sasa leo Jumapili, Jumatano utasema ulikuwa kazini. Leo Jumapili, fika mahali, amua kujitoa sadaka, ndio kujitoa dhabihu, kwamba mimi nimejua Jumapili ni siku ya Mungu, nataka tu niwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hakikisha unakuwa mtu wa maombi binafsi, maombi binafsi, maombi binafsi, maombi binafsi, maombi binafsi. Usifike hatua ya kufika mahali hata una ndugu yako anaumwa nyumbani, naomba nikupigie mzee Rodrick nikuweke kwenye simu umuombee. Nimesema hapa ni full salvation, yani hapa ni mahali ambapo Mungu yuko kamili. Lazima uwe jeshi ambalo wewe mwenyewe unaweza ukaomba katika hatua za awali. Utakuja na yule mtu kwenye maombi tena kwa maombi, lakini maombi ya awali uweze kuomba wewe mwenyewe. Katoto kako kamelia kitu fulani, unahisi hapa kuna kitu kinatembea, sio unabandika mkono katika jina la Yesu. Sema ngoja mzee Rodrick apokei, ngoja mzee Kikoti, ngoja mzee Kamkunguru. Wakati huku shetani anaendelea kumpiga mtoto na Yesu yuko pale pale wala hayuko mbali. Biblia tulijifunza kwenye somo la kwanza la wanafunzi, yeye ni Mungu aliye karibu, ni Mungu ambaye hayuko mbali. Wewe unasubiri Mungu kutoka Nkuhungu, unasubiri Mungu kutoka maili 2, wakati Mungu hayuko mbali, yuko hapo hapo nyumbani. Na ugeuzwe nia yako, mtu wa Mungu. Jishirikishe na huduma za kanisa. Usiwe ndugu mgeni, ndugu mtazamaji. Usiwe mgeni rasmi hapa. Tafuta eneo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuwa narudia mara nyingi. Siku moja mzee aliniuliza hapo nje, hivi na nyinyi tutawatumia katika huduma gani? Nikagundua ina maana ameniona nakuja tu kutembea. Na toka nilipoanza kujaribisha huduma moja, nimekuta nafanya na nyingine, nafanya na nyingine, na maisha yangu hayajawa sawa sawa. Mambo mengi majinga niliyokuwa nayo yameenda yananiachia, kwa sababu ule muda wa kujiandaa na Mungu unakufanya mambo majinga yasikufuatilie. Na unaifanya vita ya kiroho inaenda kwenye mpaka wa shetani. Jishirikishe, tafuta kitu cha kufanya hapa kanisani. Mwambie jirani yako, usiwe ndugu mtazamaji. Na mwisho sasa, wakati tunafunga na nafikiri na muda wetu wa kuwa hewani unafika mwisho, kila siku ukiamka asubuhi na ukilala jioni, pata muda wa kupima nia yako, ule mchakato wa Roho Mtakatifu kukugeuza umefanikiwa kiasi gani. Yaani umetoka hatua gani kwenda hatua nyingine. Mbona kwenye biashara yako unapima? Si kweli kwamba kwenye biashara yako umekuwa unatazama kwamba mwaka huu nilikuwa nauza sahani 10, sasa hivi nauza sahani 15. Kweli si kweli? Mwaka huu nilikuwa natengeneza si baskeli 3, sasa hivi wateja wangu wameongezeka, natengeneza baskeli 10. Hoteli yangu sio kwa nalala nafikiria sasa niongeze gorofa. Kwa nini pia hutafakari kuhusu maisha yako ya kiroho kwamba umetoka hatua gani jana na leo umeenda hatua gani? Lakini nia yako ndiyo Mungu anayoitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na nia ambayo imejaa mambo machafu, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hivyo naomba watu wa Mungu, wakati tunafika mwisho, naomba tusimame. Naomba tusimame na Mungu akupe nafasi ya kuingia katika moyo wako. Ukijua nia yako, ndugu wale waimbaji karibuni, ukijua kwamba nia yako ndio wewe mwenyewe, na ya kwamba Mungu sauti anayoisikia ni sauti ya nia yako inayotoka moyoni mwako. Wewe ni nani? Huyu wewe ni nani? Hupimwi kwa yale unayotuambia, wala hupimwi kwa vitu vingi tunavyokuona unafanya hapa. Unapimwa kwa yale ambayo Mungu anayaona moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuimbe wimbo Chunguza Unichunguze, alafu tutamuomba Mungu atusaidie mimi na wewe, kwa sababu Mungu alikuwa anasema na mimi na amesema na mimi zaidi pengine kuliko wewe, na amesema na wewe asubuhi ya mchana wa leo. Ni vizuri ukapata muda wa kuingia huko moyoni, ukajitendea haki. Nia yako imejaa vitu gani?
Unajua nia yako ndo itakwenda mpaka na kwenye vitu unavyotaka kuangalia mara nyingi, vitu unavyotaka kufanya mara nyingi vinatoka kwenye nia yako. Nia yako ikisafishwa, utaona vitu vingi unaanza kuviacha. Utaona vitu vingi unaanza kuvikimbia. Utaanza kuona unapata mikakati unaviachaje. Utaona huanzi kujipa haki na kutafsiri kwamba hiyo ni hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Hiyo ni nia mbaya, itakuua. Mungu akusaidie ugeuzwe nia yako. Kuna wakati mpaka unakuwa na mashaka kama Mungu yupo. Mungu yupo. Nia yako. Kuna mtu mwingine ni mtu wa Mungu, lakini kuna wakati anatia mashaka kama Mungu yupo. Nia yako igeuzwe, ujue Mungu yupo. Na tunamwabudu Mungu aliye hai mahali hapa.
Unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, niko mbele zako, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, niko mbele zako, chunguza,
Maisha Bwana
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, niko mbele chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
na kuishi Wakati unaomba, wakati kila mmoja akiwa amefumba macho yake, kila mmoja afumbe macho yake, tafadhali fumba macho yako. Alafu nenda moja kwa moja kwenye moyo wako. Alafu ona umesimama mbele za Mungu, ukikumbuka kwamba nia yako ndio inayotoa sauti kwenda kwa Mungu. Je, sauti inayotoka inambariki Mungu? Je, sauti inayotoka inambariki Mungu? Je, bado mchakato wako wa kugeuzwa unatembea sawasawa au mchakato wako umesimama eneo fulani? Ikiwa kwa namna yoyote unafikiri mchakato wako unahitaji kuhuishwa, naomba weka mkono wako kifuani, pia nyosha mkono wako juu ili nipate kukuombea kama ambavyo Bwana amenipa ujumbe huu, kwamba kwa ujumbe huu akusaidie urudi kwenye mchakato wa kugeuzwa, ili uendelee kugeuzwa hata tufikie kufaa na kufika kwenye kima na cheo cha Kristo, ambapo utakapotakiwa kuvishwa mwili mpya utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuingia katika utukufu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wako mbele zako wakati huu, wakiwa wamesikia sauti yako, wakiwa wamekusikia wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ukisema mahali hapa, kila mmoja kwa ufahamu wake na kwa namna yake. Nafahamu Roho Mtakatifu umesema naye kivyake, tofauti hata na mimi nilivyosema, kwa sababu uko mahali hapa unawaponya watu wako, sababu uko mahali hapa unawaponya watu wako. Mtu wako huyu amekuwa mkweli mbele zako, kwa sababu ndiko nia yake iliko. Baba, naomba mchakato wake wa kugeuzwa uanze kwenda katika hali ya kawaida. Rehemu maisha yake Baba, ninakusihi kwa damu yako. Safisha maisha yake kwenye maeneo ambayo Bwana hajafanya vizuri mbele zako, kwa sababu amekuwa mkweli na mwaminifu mbele zako. Osha maisha yake Bwana, geuza maisha yake Bwana, Na sasa akatembee kwenye mchakato wa kugeuzwa, anayonena na anayowaza yakafanane, akatembee katika kukupenda wewe, kwa sababu atakuwa na ataona nguvu yako na atakuwa ni ishara ya uwepo wako katika ukuhani mtakatifu wa wakati ambao umemwitia. Sante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma. Muda wote umepanga mpango wako wa ukombozi ili kutusaidia, na watu wako Bwana wanaenda kuanza upya. Watu wako wanaenda kutembea katika nguvu yako. Kanisa lako linaenda kuona mabadiliko makubwa ya nguvu zako na kuwepo kwa mamlaka yako katikati yetu. Sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mkweli. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, nikiamini imekuwa. Amen, amen, amen.